Mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu aliambiwa aijenge safina. Fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 8. Mtu mmoja aitwaye Nuhu. Nuhu alimpenda Mungu sana mpaka Mungu akasema, Nuhu, yani mawazo yako na akili yako inanipenda mpaka katika nchi nzima kama nchi ya Tanzania, katika mabilioni ya watu, si kwamba Nuhu peke yake ndio alikuwa mcha Mungu, walikuwemo wana wa Mungu. Ndio maana leo mama, baba, kijana mwenzangu, binti, nimesema kwamba kila kitu ni chaguo. Ukinielewa hautafeli. Wewe ukitaka kuwa malaya ni chaguo pia. Ukitaka kuwa mzinzi ni chaguo. Ukitaka kuwa maskini ni chaguo. Ukitaka kuwa mvuta bangi ni chaguo. Ukitaka kuwa tapeli ni chaguo. Tegemea kupigwa na kufa. Ukitaka kuwa muuza unga ni chaguo, lakini tegemea kufungwa maisha. Kila kitu kina faida, kuna faida na kuna hasara. Kuna chaguo linaleta faida na kuna chaguo linaleta hasara. Nuhu katika mji wote alipokuwa anaishi, Nuhu akampenda Mungu. Mungu akamwona Nuhu ni mnadhiri, sio mtenda mabaya. Sawa, kuna udhaifu alikuwa nao, si kwamba alikuwa ni mkamilifu, lakini fahamu zake 90% zilikuwa zinampenda Mungu tu. Na Mungu ikafika mahali akapendezwa na Nuhu. Katika nchi hiyo palikuwepo na wana wa Mungu, lakini ikafika mahali wale wana wa Mungu mawazo yao yakaingiliwa na upotofu. Wale wana wa Mungu wakachagua fungu la hasara. Katika nchi aliyokuwa anaishi Nuhu palikuwemo na wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Palikuwemo na mabinti wa wana wa wanadamu. Unaposikia wana wa wanadamu, maana yake ni watu wasiojua msikiti wala wasiojua kanisa. Wako watu duniani hawajui habari ya kanisa, hawajui habari ya msikiti. Hao tunawaita wanadamu. Sasa wanadamu hao wakawa wanaongoza kuzaa watoto wazuri. Unajua kuna mtu yuko hapa anasali lakini hajafanikiwa, na kuna mtu asali lakini amefanya nini? Wasikupe shida hao. Sema mimi nakupa nisikia tena. Wewe vipi? Mwambie mwenzako, wewe vipi wewe? Mwambie wasikupe shida. Kuna mtu anasali ana mapito magumu sana, hana mia, lakini kuna watu hawasali wala hawaendi msikitini, wana maisha yao mazuri, wana magari mazuri, wana majumba mazuri, lakini wewe uliokoka bado mdogo, hauna nyumba wala gari, hauna kitu kizuri chochote. Hao wasikutishe wewe. Sema mimi nakupa nisikie tena. Sema amina ya imani basi wewe. Nuhu, Mungu akapendezwa na tabia ya Nuhu.
Ikafika mahali Mungu akamwambia Nuhu, hawa wana wa Mungu wamenikosea sana, kwa sababu wameenda kuoa kwa wana wa wanadamu, kitu ambacho hakikutakiwa kabisa. Mungu anamwambia Nuhu, Nuhu, wewe peke yako ndiye ambaye umeniheshimu, ndiye ambaye mawazo yako yamekuwa karibu na mimi. Hukuwahi kubadilisha mawazo ya aina yoyote, hukuwahi kuwa na tamaa ya aina yoyote, mpaka na watoto wako, mpaka na wake za watoto wako, mpaka na mifugo yako, haijawahi kunikosea chochote. Nisikilize vizuri mwanangu. Amina. Asante sana. Basi mnisikilize kidogo, sawa? Nitawaambia mahali mpige makofi. Sawa, watoto wazuri wa Mungu, sawa? Mungu akamwambia Nuhu, hawa wana wa Mungu wamenikosea, wameenda kuoa kwa wana wa wanadamu, eti kisa wana wa wanadamu wamekuwa ni wengi. Yaani wana wa Mungu wameenda kuchagua wanawake kwa hili andiko ni somo kubwa sana na lina mafumbo makubwa sana. Nikikupapasia kidogo katika somo hili, nikifunua kidogo katika roho. Watu wengi sana ambao hawampendi Mungu huwa wanafanikiwa sana kwa sana kwa sana, na huwa wanapiga hatua kwa sana. Lakini mtu ambaye anampenda Mungu sana huwa hatua zake ni kidogo kidogo, hata baraka zake ni kidogo kidogo, lakini akiendelea sana huwa baraka zinafunguka, zinakuwa ni kubwa. Sema mimi nakubwa, nisikie tena. Mungu akamwambia Nuhu, wana wa Mungu wameenda kuoa kwa wana wa wanadamu, kitu ambacho nimekasirika sana, kitu ambacho kimeniudhisha sana, kitu ambacho kimenifedhehesha sana, kitu ambacho siwezi kusamehe, kitu ambacho lazima dunia yote nitaiua, wanadamu nitawaua na hao wana wa Mungu nitawaua, maana wamekosea, hawakuwa karibu na mimi. Mungu anaongea na Nuhu kwasi. Usiseme amina, tulia mpaka nikwambie mimi useme amina. Unaweza kuniangalia live, unaweza kuangalia kwenye TV, pote utanipata. Na unaponiangalia mawazo yako yanawekwa karibu na Mungu na utegemee kupata faida. Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu, wewe peke yako ndiye umeenda sahihi, akili yako na mawazo yako yalikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini hawa wana wa wanadamu waliozaana sana ninakwenda kuwaua. Sitaangalia nimewapa pumzi, sitaangalia nimewapa pua, sitaangalia nimewapa uzuri, sitawaangalia kama nimewaumba. Na hawa wana wa Mungu na wao ninawaua, maana wamekosea, mawazo yao hayakuwa na mimi, hawakuweka mawazo kuwa rafiki na mimi, na wao ninawaua mpaka na wake zao, mpaka na watoto wao. Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu, umekuwa mkamilifu, wewe ni mnadhiri wa Mungu, na kuanzia leo hakuna mwanadamu atakayeishi miaka zaidi ya 150 au 600. Maana Biblia imeandikwa Nuhu aliishi miaka kama 600. Chanzo cha Mungu kuporomosha miaka ni hapo kwa wana wa Mungu kuoa kwa wanadamu. Mungu hasira ilianzia hapo duniani. Mungu akamwambia Nuhu, kuanzia leo mwanadamu wa aina yoyote ataishi miaka 120, hawezi kuzidi hapo. Mungu akachukia, akasema na wanyama wote nitawaua, kila kitu nitakiharibu.
Na wake za watoto wako na wajukuu zako, wao sitawaua. Nuhu akapewa siku chache, akaambiwa tengeneza safina na kwenda kuachia gharika kubwa la mvua, dunia yote nitaiua. Come on. Watu wote nitawaua, wana wa Mungu nitawaua, wana wa wanadamu nitawaua, na baba zao nitawaua, na mifugo nitaua zote. Na Mungu akamwambia Nuhu, na kuanzia leo hasira yangu imewaka, hakuna mwanadamu yoyote atakayezidi miaka 20, miaka 120. Chanzo cha Mungu kuchukia kulianzia hapo. Mungu akasema, wanadamu hao nimewaumba, leo mawazo yao yanaenda wapi? Kwa nini mawazo yao sio rafiki na mimi? Kwa nini wasitambue kama pumzi ni ya kwangu? Kwa nini wasitambue kama akili nimewapa mimi? Sema amina nisikie tena kama unanielewa. Nataka fahamu zako niziweke karibu na Mungu, ziweze kutengenezwa upya, ziweze kuleta miujiza upya, Mungu aweze kukukumbuka tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina ya mti wa aina ya mvinje. Halafu hiyo safina ukimaliza kuitengeneza, chukua watoto wako weka ndani ya safina. Na hiyo safina utakayoitengeneza weka vyumba kama 7, sehemu ya wanyama watambao, sehemu ya mifugo, kila wanyama weka 7, wengine wawili wawili, weka wangapi wangapi, wanaoleta faida weka wawili, wanaoleta faida weka 7 7, wasio na faida weka wawili wawili. Yaani wanyama wako wote weka mule, na watoto wako weka wote, na wake za watoto wako weka, na wajukuu weka. Mungu akamwambia Nuhu, nakupa siku kadhaa, ukimaliza kutengeneza nitaachilia mvua ya tsunami. Unasikia mvua ya tsunami wewe? Usiombe Mungu akakuchukia, omba Mungu akupende.
Amen.
Usilizike na mawazo potofu.
Amen.
Usilizike na kukaa mbali na Mungu akili yako.
Amen.
Fanya kazi, fanya biashara, lakini akili yako iwe karibu na Mungu.
Amen.
Mungu akamwambia Nuhu, ndani ya siku chache tengeneza safina, tumia mti wa aina ya mvinje. Ukimaliza na kwenda kwa ajili ya tsunami, mvua kubwa itakayofunika milima yote, milima kama Kilimanjaro, milima mikubwa. Mungu akamwambia unakwenda kuachilia mvua ya tsunami, mvua itakayoonyesha mchana na usiku na asubuhi. Nataka niangamize dunia yote, lakini wewe na watoto wako tu na wake za wanao tosha ndio watabaki. Mungu akamwambia Nuhu, ukimaliza kutengeneza, ingiza mifugo yako yote ya kike na ya kiume, kila kitu cha kwako, na kapokwenda kuachilia hiyo mvua ya tsunami, wengine watakufa, wana wa Mungu watakufa na wana wa wanadamu watakufa, lakini wewe hautakufa na watoto wako. Nuhu akamaliza kutengeneza ile safina. Mungu akamwambia sasa, Nuhu, na kwenda kwa ajili ya mvua ya tsunami. Mtikise mwenzako kichwani, mwambie wewe changamka. Kamata kichwa cha mwenzako, mwambie changamka. Mwambie hicho kitambaa ulichokifunika kichwani isiwe ni tiketi ya usingizi. Mwambie changamka. Mungu alipoona Nuhu amemaliza kutengeneza safina, akaachilia mvua ya tsunami. Biblia inaandikwa Ile mvua ilikuwa inanyesha asubuhi mpaka usiku, haizimiki. Biblia imeandikwa watu wote walikufa na mifugo yao ikafa, kwa sababu walichagua mambo yanayoleta hasara, hawakuchagua mambo yanayoleta faida. Wangelichagua mambo yanayoleta faida kama ya Nuhu, wasingekufa. Mungu akaachilia mvua kubwa sana, miti ikaanguka chini, wanyama wakafa wote, watu wakafa wote. Wakati huo Nuhu yuko ndani ya safina, yuko na familia yake. Ile mvua ya tsunami iliponyesha, ile merikabu aliyokuwa ameijenga Nuhu ikaelea juu. Biblia imeandikwa ile milima mikubwa ilifunikwa ikawa haionekani. Mungu akasema, Nuhu, wewe peke yako na familia yako, wewe ndiye mawazo yako yalinipenda, hayakutaka ubabaishaji. Lakini wengine wote waliochagua fungu la hasara wote na wamaliza. Mungu akawaua wote, dunia nchi nzima, dunia yote ikafa, nchi ile yote ikawa ukiwa. Baadaye Mungu alipoona wameteketea wote, akamwambia Nuhu, wewe ndiye mnadhiri wangu, na sasa nakwenda kufunga madirisha ya mbinguni, nakwenda kufunga chemichemi za maji, ili wewe na watoto wako na mifugo yako wote mtoke mkiwa salama na mwishi mkiwa salama katika. No. Kitabu cha Mwanzo 6:8 mstari wa kwanza. Takusomea mstari mmoja tu, maana hapo nilipokuwa nikiongea nimeongea kama kurasa mbili zote. Nimeongea kurasa ya 6 na kurasa ya 7 zote nimezimeza hapo. Ili uchague wewe ni watu, wewe ni mzazi, ukichagua fungu njema hata watoto wako watapata baraka. Karibu.
Amen.
Ndio.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
na kila kilicho hai
na kila kilicho hai
na wanyama wote waliokuwa pamoja naye
na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina aliyoambiwa aitengeneze na Mungu.
katika safina.
Endelea mwanangu.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi na maji yakapungua.
na maji yakapungua.
Endelea, usiniangalie.
Chemichemi za vilindi zikafungwa.
Na Mungu akafunga chemichemi za vilindi vya maji baada ya kuona wanadamu wote amewaua na wana wa Mungu wote amewaua. Gharika la tsunami limepiga, alivyokusudia amemaliza.
Pia na madirisha ya mbinguni.
Na pia madirisha ya mbinguni,
Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa,
Maji yakadumu kuondoka katika nchi.
maji yakadumu yakaanza kuondoka katika nchi,
Na mwisho wa siku 150 yakapungua.
na mwisho wa siku 150 yakapungua.
Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati juu. Lakini mwanzo ilikuwa ikielea kwa sababu ya maji mengi, kwa sababu ya mvua ya suruba. Mungu akamkumbuka Nuhu, akafunga madirisha ya mbinguni, akafunga chemichemi za maji, maji yakaanza kupungua kwenye uso wa nchi. Neno Mungu nikumbuke limebeba faida kubwa sana. Wako watu fahamu zenu zitaanza kumtegemea Mungu na majibu yataonekana. Sema amina tena nisikie tena.
Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10.
Maji yakapunguka punguka hadi mwezi wa 10.
Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana.
Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima yalikuwa yamefunikwa na maji vikaanza kuonekana.
Ikawa baada ya siku 40,
Ikawa baada ya siku 40,
Nuhu akalifungua dirisha la safina.
Nuhu akalifutosha hapo hapo. Siende mbali sana.
Amen.
Pointi yangu ni Mungu akamkumbuka Nuhu pamoja na uzao wake kwa sababu ya adabu aliyokuwa nayo, kwa sababu ya ukaribu na Mungu